Oh yes, God bless you, God bless you kutoka pande zote za dunia. Mungu wa mbinguni akubariki zaidi. Leo nitakufundisha dalili kuu saba za mtu ambaye amelogwa kishirikina. Neno uchawi, neno ushirikina, neno kulogwa kwa bara la Afrika sio neno geni sana. Watu wengi wamesikia, wanaelewa hivi na hivi. Ila leo nitakupa ishara ama dalili kuu saba za mtu ambaye amelogwa, aidha kielimu, aidha kiuchumi, aidha kijamii, aidha kindoa, kwenye engo yoyote mtu aliyelogwa anakuwa na dalili hizi kuu saba. Na watu wengi walioangamia walipuuza hizi dalili. Na video itakayokuwa inafuata nitakuelekeza kitu gani ufanye kama una dalili hizi saba. Dalili ya kwanza, kizuizi kisichoelezeka kwenye mafanikio. Utakuta mtu huyu akitaka kupenya kimafanikio kwenye sehemu yoyote, kuna vizuizi vinatokea. Nakumbuka nilivyokuwa nasoma, nilikuwa nasoma na dada mmoja. Kila ukikaribia mtihani anapandisha mapepo, anashindwa kufanya mtihani, anagailisha. Kama itakiwa kwenda form 4 anajikuta anarudia tena form 3. Ujue kuna sehemu kwenye maisha yako umefungwa na nguvu za giza. Lakini ukiona unaota ndoto mbaya zinazojirudia rudia, kuna watu wanaota wanakufa, kuna watu wanaota wananigwa, kuna watu wanaota wanakimbizwa, kuna watu wanajiona wako makaburini usiku. Ukiwa unaota ndoto mbaya zinazojirudia frequently, hii ni ishara kuwa umelogwa. Na video inayofuata nitatoa solution yake ni nini. Dalili ya tatu ni mashambulizi ya kiafya. Kumbuka, moja kati ya silaha kuu za mwanadamu ili aweze kufikia mafanikio yake yoyote, cha kwanza lazima awe na afya bora na afya yenye nguvu. Huwezi kufanya maamuzi yoyote ukiwa upo kitandani. Huwezi kufanya maamuzi sahihi ukiwa upo ICU. Watu waliokuwa wako ICU hawana uwezo wa kutawala dunia. Ili uitawale dunia, cha kwanza lazima uwe na afya nzuri. Kwa hiyo ukiona wewe kila ukitaka kufanya jambo lolote ile unaumwa, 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 unaumwa. Kila ukipanga mpango sahihi unaumwa, unaumwa, unaumwa. Jua kwamba umeshambuliwa na nguvu za giza. Na video inayofuata nitaeleza watu wenye dalili hizi kuu saba wafanye vitu gani. Ukiona migogoro kwenye familia au ndoa, siku zote mafanikio yanakaa sehemu yenye amani, sehemu yenye utulivu, sehemu penye makusanyiko mazuri ya watu ambao wanaishi kwa upendo na furaha. Ukiona migogoro inazidi kwenye familia yako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, ujue kuna sehemu adui amepenyeza mshale. Mshale huo utakaokufanya wewe ushindwe kusonga mbele, na unahitaji solution. Kwenye video yangu inayofuata hapo nitaeleza nini ufanye, nini ufanye. Kupoteza mali bila sababu ya msingi. Kuna watu wanajikuta tu kila akipata pesa inapotea pasipo na sababu yoyote. Utakuta kila akipata pesa mara anaangusha, kila akipata pesa kijijini ndo unatokea tatizo, kila akipata pesa mtoto ndo anaanza kuumwa. Jua ndugu yangu, uchumi wako kuna sehemu umelogwa, na video inayofuata nitaeleza kipi ufanye ili uweze kuwa salama. Maradhi ya ajabu yanayoshindikana hospitali. Watu wengi waliologwa wanalogezewa ugonjwa ili washindwe kufanya vitu, na wakienda hospitali huwa hawaonekani kama wana ugonjwa wowote. Ukiona wewe unaumwa alafu hospitali wanakuambia wewe ni mzima. My friend, subscribe hii channel na video inayofuata utizame solution yake. Ukiona unaanza kuona ama kuhisi kuna viumbe vimekuzunguka lakini hauvioni, na nyusi zinaanza kusisimka, hii ni ishara kwamba umeshambuliwa na nguvu za giza na unahitaji msaada. Naitwa Rev_yaziel, mtumishi wa Mungu. Ni mwalimu wa masuala ya kijamii, kiuchumi pamoja na kiimani. Napatikana kwenye social networks zote kama vile YouTube, Facebook, Twitter, Instagram pamoja na TikTok. Andika Rev_yaziel, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka.